Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hiji kuna kodi ya nini nini, hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili. Wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wake atakayekiuka agizo hili.